Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini imekiandikia barua rasmi Chama cha Mapinduzi CCM ikikitaka kutoa maelezo na ufafanuzi wa kina kufuatia kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Marry Chatanda inayodaiwa kukiuka sheria ya vyama vya siasa. Katika hatua hiyo inayolenga kudhibiti maadili ya kisiasa kufuatia mjadala mzito uliosambaa kwenye mitandao ya kijamii, ofisi ya msajili imekipa chama hicho tawala ukomo hadi Mei 29, 2026 kuanika maelezo yake rasmi. Msajili msaidizi wa vyama vya siasa Sisty Nyahoza amethibitisha kuwa ofisi yake tayari imewasilisha nyaraka hizo kwa uongozi mkuu wa CCM ili kupata majibu rasmi ya kisheria kabla ya muda huo uliowekwa kufikiwa. Nyahoza amesisitiza kuwa hatua hiyo ni sehemu ya taratibu za kawaida za udhibiti, usimamizi na utekelezaji wa sheria inayoratibu mienendo ya viongozi na vyama vya siasa ndani ya nchi. Hatua hii ya kuibuka CCM inakuja ikiwa ni siku chache tangu ofisi ya msajili itekeleze uamuzi kama huo kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao nao waliandikiwa barua ya kujieleza kutokana na kauli mbalimbali zilizotolewa na viongozi wao wakuu jukwaani. Nyahoza amefafanua kuwa chombo hicho hakifanyi kazi kwa upendeleo au ushabiki, bali kinaratibu na kusimamia sheria, kanuni na misingi ya haki kwa usawa kwa mashirika yote ya kisiasa bila kujali nafasi zao.